Kama ilivyokujuzeni, turudi katika maeneo ya Nyamira ambapo ibada ya mazishi ya gavana wa kaunti ya Nyamira John Obiero Nyagarama inaendelea kwa sasa katika uwanja wa shule ya msingi ya Nyamira, kaunti hiyo ya Nyamira. Nyagarama alifariki wiki moja iliyopita kutokana na matatizo yaliyosababishwa na maambukizi ya virusi vya korona. Mwandishi wetu Jeff Kirui amekita kambi huko tangu jana na kwa sasa kwa njia ya mubashara twajiunga naye ili aweze kutufahamisha mawili matatu yanayoendelea. Jeff, iwapo unanipata vyema, hebu tujuze, najua simanzi imegubika eneo lile, lakini maandalizi yakoje ya kumstiri safari ya mwisho ya Bwana Nyagarama mwenda zake?
Naam, asante sana Lofty. Mwili wa marehemu umewasili katika uwanja wa shule ya msingi ya Nyamira katika kaunti ya Nyamira, na ndege iliyokuwa inabeba mwili wa marehemu imetua dakika chache zilizopita. Baadhi ya viongozi wamefika hapa kutoa pole zao za mwisho na pia kusindikiza mwili wa marehemu hadi eneo hili ambako eneo ambalo misa ya kuomboleza na pia misa ya mazishi itakuwa inaandaliwa wakati wote kutoka sasa. Baadhi ya viongozi ambao nimeweza kuwashuhudia ni pamoja na waziri wa masuala ya ndani Dr. Fred Matiang'i ambaye amekuwa akiongoza shughuli. Kumbuka kwamba ni shughuli la kitaifa, ni shughuli inayoongozwa na serikali. Shughuli ya maziko ya gavana yeyote inaongozwa na serikali, sawia tu na jinsi ilivyofanyika kwenye mazishi ya aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nyeri, aliyekuwa gavana wa kaunti ya Bomet Dr. Jesse Laboso. Hii inakuwa ni hafla inayoongozwa na serikali, haswa Wizara ya Masuala ya Ndani. Baadhi ya viongozi ambao wameweza kufika hapa ni wengi wao ni kutoka baraza la magavana. Kumbuka kwamba John Nyagarama alichaguliwa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 na akaweza kutetea kiti chake kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2000 alichaguliwa mara ya kwanza mwaka 2013 na akatetea kiti chake cha ugavana mwaka 2017. Na hivi sasa baadhi ya viongozi ambao wameweza kufika hapa, baadhi ya wale ambao nimewaona ni pamoja na gavana wa kaunti ya Kisii James Ongwae, mwenzake kutoka kaunti ya Kisumu Anyang' Nyong'o, mwenzake kutoka kaunti ya Bomet Dr. Hilary Barchok, kuna gavana wa Siaya Cornel Rasanga wamefika hapa, wote wakikuja kumsindikiza mwenzao ambaye alifariki takriban wiki moja iliyopita kutokana na maambukizi ama ugonjwa unaoambatana na maambukizi ya virusi vya COVID-19. Na ilivyo sasa, familia imeweza kufika hapa, wanasubiri mwili usafirishwe kwenye sherehe hii ya mwisho ya mwenda zake. Kama unavyoona viongozi mbalimbali, maseneta, wawakilishi wa wodi, magavana wote wamefika hapa pamoja na mawaziri ambao wanakuja kutoa pole zao pamoja na pia kumsindikiza mwenda zake gavana John Obiero Nyagarama. Kama ilivyo ada Lofty, ni kwamba wakati kulingana na katiba, wakati nafasi inapotokea kwenye nafasi ya ugavana, iwe kutokana na kifo kama ilivyo kwenye hafla hii ya leo, ama wakati gavana anapojiuzulu au hata kung'atuliwa, naibu wake ndiye atakayechukua usukani, na naibu gavana wa kaunti ya Nyamira Amos Nyaribo ndiye anatarajiwa kuchukua nafasi kwa mujibu wa kipengee cha 182 cha katiba ya Kenya. Na hivyo kulingana na sheria ya serikali za kaunti, gavana ama naibu gavana ambaye anatarajiwa kuchukua nafasi ya gavana anatarajiwa kuapishwa kwa siku 14, wiki mbili. Anatarajiwa kuapishwa kwa muda wa siku 14, hivyo basi kumaanisha wiki mbili. Na hilo Lofty ni kwamba naibu gavana atachukua hatamu za uongozi kwa muda unaosalia hadi uchaguzi mkuu ujao, uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Na kwa mujibu wa katiba pia, katiba kipengee cha 172 inasema kwamba wakati gavana anapo aga dunia akihudumu afisini, basi baraza la mawaziri wa kaunti pia litavunjwa na gavana atakayekuwa anachukua hatamu za uongozi atakuja kuchagua tena mawaziri wa kaunti, iwe ataamua, iwapo ataamua kusalia na wale walioko ama ataamua kuanza upya kutekeleza ama kuwateua baraza lake la mawaziri wa kaunti. Hivyo ndivyo hali ilivyo Lofty, na ilivyo sasa tunatarajia kwamba wakati wowote mwili wa marehemu utakuwa unasafirishwa kutoka tu kilomita ama kilomita chache kutoka eneo tulipo, eneo ambalo ndege ambayo ilikuwa ikisafirisha mwili wa marehemu ilitua, na kutakuwa na msafara Mdogo sana kwa kulingana na zile maagizo zilizotolewa na Wizara ya Afya ili kukabili janga la korona. Watu wachache sana wataruhusiwa kusindikiza mwili wa marehemu kutoka eneo ndege ilipotua hadi kwenye jukwaa litakalo kuwa ndilo eneo la kuongoza misa ya leo. Na Lofty, ilivyo sasa pia ni kwamba mwili wa marehemu utasalia nje, mwili hautakuwa kwenye jukwaa kule ambako watu watakuwa wameketi, mwili utasalia nje. Hiyo ni tu bado ni haya ni baadhi ya yale maagizo yaliyotolewa na Wizara ya Afya. Na hivi sasa Lofty, ni kwamba mwili wa marehemu unatarajiwa kuwasili wakati wowote kutoka sasa.
Ngoja nakwambia
Naona msafara kama unavyoona, kuna msafara tayari umejitokeza upande wangu wa kulia, unaingia kwenye uwanja huu wa shule ya msingi ya Nyamira katika kaunti ya Nyamira. Kumbuka kwamba Nyagarama aliaga dunia akihudumu muhula wake wa mwisho kama gavana wa kaunti ya Nyamira, na amekuwa ni mmoja wa magavana kwenye muungano wa kiuchumi unaofahamika kama Lake Region Economic Bloc ambao unajumuisha kaunti takriban 14, kaunti ya Bungoma, Vihiga, kaunti ya Nandi, kaunti hii ya Nyamira, Kisumu, Kisii, Trans Nzoia. Hizo ni kaunti ambazo ziko kwenye muungano huo wa Lake Region Economic Bloc, na magavana kutoka kaunti hizo wote wamefika hapa kumsindikiza mwenzao. Familia pia ya mwenda zake kama unavyoona wanasindikiza mwili kufika kwenye uwanja huu, na pia vile vile baadhi ya viongozi watakuwa wanaupokea mwili wa mwenda zake. Miongoni mwa wale ambao wamefika hapa kupokea mwili wa mwenda zake ni pamoja na waziri wa masuala ya ndani Dr. Fred Matiang'i ambaye pia anatoka kwenye eneo hili. Ni miongoni mwa wale ambao wamekuwa wakipanga shughuli hii ya leo, na ni shughuli ambayo inaongozwa na serikali, haswa wizara hiyo anayoisimamia yeye ya mwenyewe. Baadhi ya viongozi wamefika hapa, na awali kulikuwa na taarifa kwamba huenda naibu rais William Ruto akahudhuria kikao hiki, lakini naweza thibitisha kwamba imesemekana kwamba hatuweza kufika kwenye hafla hii ya leo.
wamenitoa.
Pia Rais Uhuru Kenyatta awali alikuwa amedokezwa kuwa atahudhuria, lakini kulingana na duru tulizonazo ni kwamba hatoweza kuhudhuria, na ambaye kiongozi ambaye atakuwa anaongoza mgeni wa heshima kwenye hafla hii atakuwa ni kinara wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga ambaye anatarajiwa kufika pia wakati wowote kutoka sasa.
Si ndio nataka nisonge.
Baadhi ya wale wanasiasa kutoka mrengo wake pia nimewaona hapa na wameweza kuthibitisha kwamba atafika wakati wowote. Hawa baadhi ya watu ambao watakuwa na karibisha mwili kwenye uga huu wa Nyamira, shule ya msingi ya Nyamira, ni viongozi kutoka baraza la magavana wakiongozwa na gavana wa kaunti jirani, kaunti ya Kisii ambaye ni James Ongwae, pamoja na viongozi tu wengi watakaokaribisha mwili hapa pamoja na pia familia ya mwenda zake. Kumbuka Lofty, kumbuka kwamba shughuli inapofanyika kuna baadhi ya maagizo ambayo yalitolewa na Wizara ya Afya kulingana na kupiga vita janga la korona, na ilivyo sasa wanajaribu kila hali kuhakikisha kwamba wanatekeleza na pia wanatimiza yale matakwa yaliyotolewa na wizara hiyo, kuhakikisha kwamba tu idadi ya watu wanaohudhuria hafla hii ya mwenda zake, ya maziko ya mwenda zake John Nyagarama, wanatimiza matakwa yaliyotolewa na Wizara ya Afya. Idadi ya watu waliokaribishwa hapa, watu ama umma umedhibiti, waandalizi wamedhibiti idadi ya umma watakaohudhuria hafla ya leo katika shule ya msingi. Kumbuka kwamba pindi tu ibada itakapokamilika, mwili utasafirishwa hadi eneo la Tente nyumbani kwake kule ambako atazikwa, na wale watakaoruhusiwa tu kufika nyumbani kwake ni familia yake tu, labda na viongozi wachache. Ni kwa mujibu wa waandalizi wa shughuli hii. Lofty.
Na Jeff, tunavyoshuhudia pale katika picha moja kwa moja ni kwamba tayari ule mwili umetolewa kwenye ndege kama ulivyotujuzeni na unaelekezwa pale kwenye eneo la nje.
Kama walivyosema hautaingizwa kwenye hema lolote, na wakati huo huo kama ulivyotuelezea ni kama wageni mbalimbali pia wamejaa pale kwenye jukwaa, lakini umegusia pale Jeff ukituelezea ile kipengee cha 182 cha sura ya 11 ya ugatuzi na vilevile 172 jinsi ya kuchukua hatamu, ambaye ni yule naibu gavana Amos Nyaribo, kuvunjwa kwa ile baraza la usimamizi wa kaunti, na tulishuhudia ule wakati ambapo gavana watatu kufariki nchini Kenya, kaunti ya Bomet Joyce Laboso mwaka 2019. Tukashuhudia ule mpito wa kuchagua watu wakawa wanaimba na kusema jamini, Hillary Barchok ingia, waache waliokuwa wakifanya kazi na yeye. Sijui tutashuhudia nini katika kaunti ya Nyamira, maana mwaka 2018 kulikuwa na vuta nkuvute hadi kupelekana mahakamani, Amos Nyaribo akitaka zile nafasi zigawanywe 50-50 kama nusu mkate za kuongoza. Tushuhudie nini katika huu mpito hata wakati tunapoomboleza, maana ni siku 14 tu tena haya tutakuwa nayo ya kuapishwa na kuendeleza kuongoza kaunti ya Nyamira. Jeff.
Are these, for the hour is coming.
Naam, ndivyo ilivyo siasa. Kumbuka kwamba wakati mtu anapochaguliwa ama anapoingia hatamu za uongozi, kuna wale pia watu ambao wamekuwa wakimpigia upatu ama debe, na ilivyo ni kwamba mara nyingi unapata kwamba wanasiasa ambao wanachaguliwa wanataka watu wao ambao waliwapigia debe wakati wa kuingia uongozini wapewe pia nafasi angalau wanapounda serikali yake iwe ni serikali ambayo inafungamana na zile sera ambazo aliziuzia wananchi, na hatutarajii mapya kutokana ama kwenye shughuli hii katika kaunti ya Nyamira. Kumbuka kwamba awali kulikuwa na ule mvutano kati ya gavana na naibu wake, lakini waliweza kufanya amani kama takriban miezi miwili iliyopita na wakasikizana. Na ilivyo sasa hapa tunatarajia kwamba wakati wowote naibu gavana atakapochukua hatamu za uongozi na kuteua baraza lake la mawaziri, ataweza pia kuzingatia ile asilimia 50-50 waliosikizana na mwenda zake gavana John Nyagarama. Kumbuka kwamba haya tu ni baadhi ya mambo ambayo tunaweza kushuhudia wakati kunapotokea nafasi katika uongozi wa kaunti. Mwaka 2027 wakati gavana wa kwanza wa Nyeri Nderitu Gachagua alipoaga dunia, siku tatu baadaye, hiyo ilikuwa Februari tarehe 28, naibu wake aliapishwa kuchukua hatamu za uongozi hata kabla ya maziko kufanyika, na kulikuwa na tetesi sana kutoka baadhi ya magavana, ndiposa kukawa na sheria inayoongoza shughuli ya kaunti. Kulikuwa na mabadiliko kwenye sheria inayoongoza uongozi wa serikali za kaunti ya mwaka 2007, na wakatoa mwongozo kwamba wakati nafasi inapotokea kutokana na tukio kama hili la kifo, basi naibu gavana atachukua hatamu za uongozi ama atakuwa anaapishwa kwa muda wa siku 14. Nakumbuka kwamba pia Novemba mwaka 2009 wakati gavana vilevile wa Nyeri alipoaga dunia Wahome Gakuru, naibu wake wakati huo Mutahi Kahiga aliapishwa tarehe 13 Novemba mwaka huo wa 2027, na hiyo ilikuwa ni siku sita tu baada ya kufariki kwake kwa gavana Wahome Gakuru. Na mwaka 2019 wakati gavana watatu alipofariki akiwa uongozini, gavana wa Bomet Dr. Joyce Cherono Laboso, naibu wake wakati huo Dr. Hilary Barchok alichukua hatamu za uongozi na aliapishwa Agosti tarehe 8, siku takriban 11 tangu na gavana kuaga. Hivyo ndivyo ilivyo mambo Lofty, kutoka kulingana na jinsi katiba inavyoelekeza pamoja pia na sheria inayoongoza shughuli za kuchukua hatamu za uongozi za kaunti. Lofty.
Katika runinga yetu tunashuhudia pale familia ya mwenda zake, tukitumai kwamba aliye pale mbele kuongoza akiwa amevalia mavazi meusi kuashiria kile kiza na ukungu wa simanzi ambao umegubika familia ile. Atakuwa ni mke wake yule ambaye tunafahamu kwamba ni mke wa pili baada ya yule wa kwanza kufariki karibia miaka 12 iliyopita, na pia jamaa na marafiki tunaona wakiongozana. Mtazamaji, tukifahamu kwamba aliacha watoto ambao wanapata 8, bila shaka wako katika ule msafara kuweza kuelekea ambapo mwili utakuwa mnawekwa, japo kwa umbali kama Jeff alivyotufahamisha, ili kuambatana na maagizo ya kupambana na janga la corona. Lakini Jeff, tunavyofahamu ni kwamba mwenda zake alikuwa mwalimu huyu kwa takriban miaka 12 kabla ya kujiuzulu, kujaribu siasa, kutafuta kiti, lakini kukosa mara mbili cha ubunge kabla ya kuwa gavana. Mbali na kuwa mwalimu wa Kiingereza na fasihi ya Kiingereza, atakumbukwa na yapi? Maana nimekuona awali ukizungumza sana na wenyeji wa kule, atakumbukiwa yapi mwenda zake Nyagarama?
Na
Cabinet Secretary wetu.
Naam, Lofty amekuwa katika ngazi ya juu ya uongozi katika sekta mbalimbali. Pia alikuwa anasimamia halmashauri ya majani chai KTDA na aliweza kufika mbele na alikuwa mmoja wa wale waliobuni Chai Limited, baadhi ya viongozi waliobuni halmashauri hiyo. Na amekuwa tu kwenye ngazi tofauti za uongozi katika serikali, nje na ndani ya serikali, na pia halmashauri za zisizo za serikali. Na ilivyo sasa Lofty, ni kwamba jeneza, kuna mabadiliko kidogo. Awali tulikuwa tumearifiwa kwamba mwili wa marehemu utasalia nje, lakini kuna mabadiliko kidogo. Mwili wa marehemu umewekwa kwenye jukwaa rasmi, na baadhi ya viongozi ambao wanaongoza shughuli hii ni pamoja na magavana, gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o, mwenzake wa Siaya, pia nimeona gavana wa Kisii ambaye anaongoza shughuli hii. Na wakati mwili utakapofika mle ndani, tunatarajia kwamba watu wachache sana watakuwa wanazingira jeneza lile, na miongoni ni watu tu kutoka familia yake ambao wataruhusiwa hapo, na hakutakuwa na nafasi ya kutizama mwili kama ilivyo ada wakati shughuli ya marehemu shughuli ya mazishi inapofanyika, na watu wa umma pia watapewa nafasi ya kuangalia mwili angalau kwa mara ya mwisho. Haya ni baadhi ya masuala yanayoibuka kutokana na janga linalokabili taifa na pia ulimwengu mzima, janga la COVID-19, janga ambalo limebadilisha jinsi shughuli zinavyoendeshwa kote nchini. Lofty.
Naam, Jeff, unavyoarifu, tunapata sauti kwa mbali pale, ni kama mwili umefika tayari kwenye lile hema kubwa, lakini matatizo ni yale ya kuweka umbali wa wale watu kama ulivyotangaza, imetangazwa hivyo, lakini inaonekana bado wapo, labda itakuwa itachukua nguvu na mamlaka zaidi ya zile asasi husika, haswa Wizara ya Usalama wa Ndani ambayo ndio imechukua hatamu za kumpumzisha Gavana Nyagarama kama ilivyo ada ya mfanyikazi huyu wa serikali kupumzishwa. Naona kumejaa pale, labda umbali wa mita 1 utakuwa unaangaliwa tena baadaye kuona itakuwa namna gani. Lakini mtazamaji, mwanahabari wetu Jeff Kirui yuko pale kutufahamisha kila kinachoendelea. Unaotazama pale ni mwili umewekwa mbele ya zile mikrofoni ambapo ile misa itakuwa inafanyika. Tena tukujuze kila kinachoendelea. Kumbuka mtazamaji, Gavana John Obiero Nyagarama alifariki wiki moja iliyopita, ni Ijumaa wiki iliyopita, akiwa anapokea matibabu katika hospitali ya Nairobi, na alikuwa amelazwa pale kwa wiki mbili kabla ya kutangazwa kwamba ametuacha kutokana na matatizo yanayoambatana na ugonjwa hili la COVID-19. Mtazamaji, kumbuka mwaka 2013 alijaribu kiti cha ugavana akiwa kwa tiketi ya ODM, akanyakua na kukitetea baada ya kumshinda mwenzake mpinzani wake wa karibu Walter Nyambati mwaka 2017 na kuwa gavana kwa mara ya pili. Aliandikisha historia kuwa gavana wa kwanza Kisii chini ya katiba mpya na kutetea kiti chake. Akifariki Ijumaa alikuwa na umri wa miaka 74 na maombolezo yakaanza kama alivyokujuzeni kutokana na matatizo hapa ya COVID-19, akiwa mtu mzito wa anayefuata baadhi ya wale ambao walituacha kutokana na gonjwa hili. Kabla kuwa gavana alijaribu kuwa mbunge wa eneo bunge la West Mugirango mara mbili bila mafanikio. Mwaka 2013 ndo akafaulu. Jeff ametufahamisha kwamba miongoni mwa shughuli zake nyingi alikuwa akiongoza, alikuwa ni mmoja wa wale wanabodi ya bodi ile ya chai, maendeleo na chai, Kenya Tea Development Agency, kwa miongo mitatu, hiyo ni miaka 30. Nafikiria sijui kama mwelekezi wangu atanielekeza namna gani tuvuke kule, naona ni kama hotuba zimeanza kutolewa. Tusikie kile kinachoendelea kwa sasa katika hotuba na ibada ile ya mazishi. Twende moja kwa moja Nyamira, mtazamaji tufuatilie.
The Lord is called up yonder. When the Lord is called up yonder, I'll be there.
Oya.
On that bright and cloudless morning, when the dead on Christ shall rise, and the ground of his resurrection sun is shame. When his chosen ones shall gather to their home beyond the skies, and the Lord is called up yonder, I'll be there. When the Lord is called up yonder, when the Lord is Stand. Let us talk of the wondrous sorrow and care. Then when all is
Na mtazamaji, ni ibada ya wafu, ibada ya mazishi, safari ya mwisho ya gavana mwenda zake John Obiero Nyagarama wa kaunti ya Nyamira aliyetuacha Ijumaa wiki jana ikiendelea, na tunaendelea kuifuatilia ibada hiyo. Wanahabari wetu wako kule na zaidi tutakuwa tunafuatilia, manake viongozi mbalimbali ambao wamefika mahali pale watakuwa wanazungumza. Tunafahamishwa kwamba huenda Naibu Rais William Ruto akafika, Raila Odinga kiongozi wa ODM vile vile atakuwa anaongoza ujumbe ule kutoka kwa upinzani na vile vile serikalini kuendeleza ibada hii. Kwa hivyo tutachukua pumziko fupi kidogo, ibada ikiendelea, lakini narejea baadaye mwendo wa saa 6 kamili kuendelea na ibada hiyo hadi safari ya mwisho kabisa kuwekwa mchanga mavumbi kwa mavumbi ili kumpumzisha John Obiero Nyagarama. Usiondoke, endelea kutazama KTN News. Mimi naitwa Lofty Matambo. Asante.